Nilikuwa nakuuliza kuhusu kama nchi, kuhusu haya masuala ya madawa. Unadhani kama nchi tuko sehemu salama, tunaweza tukasema kwamba tunaweza kupambana na hii vita vikubwa
Ya madawa tunaweza kudhibiti, kwa sababu kama sasa hivi mimi nitaipongeza serikali kwa kweli, madawa yamepungua spidi yake mitaani, kwa sababu I was there na nimeacha stili, naona nakutanaga nao moja moja na najaribu kuwasaidia na naona pia hali zao na hali ya, yani kwa kweli serikali imejitahidi sana na iendelee hivyo, siwe yani iendelee hivyo, ni kudhibiti, kwa sababu inawezekana, inaweza ikafika hapa Tanzania lakini isiingie mtaani.
mtaani?
Ndio maana nafikiri hata serikali imefanya mipango mingi, hata mpango wa methadone na vijana wengi wanapata pale.
Yeah. Kwenu mko wangapi nyinyi?
Mimi niko na wadogo zangu watatu kwa mama yangu na dada yangu mmoja na wadogo zangu watatu kwa baba yangu.
Mhm.
Kwa hiyo tuko timu nzito.
Okay. Na mzee wako na mamako hawako pamoja?
Hawako pamoja.
Unafikiri hiyo kuna kitu imekusababishia katika maisha yako, pengine stability na vitu kama hivyo?
Hiyo siwezi kublame hapo wazazi, kwa sababu mama yangu alipigana sana. Alipigana sana, alinipa anachotaka, unajua, yani ile yeye naona kabisa mama haso, lakini sijakosa kitu. Unajua ni mimi vile tu ingia mara mziki na ile unajua kitani, unajua mixture plus hiyo moment ya Arusha yenyewe ilivyokuwa. Maana I grew up in Arusha, nilikuwa naenda mashule kama Sameseki huko, lakini shule ya msingi pale pale town, O level pale pale town. Kwa hiyo ikawa ime nini, unajua, na mimi sikuwa msikivu kweli. Kama ningemsikiliza mama vizuri, maanake sikukosa kitu. Na pia stepfather nilikuwa naishi naye hajawahi kunionyesha hali yoyote yani ya kubagua kwamba wewe sio mtoto wangu.
Right.
Unajua kuna hiyo, unajua watu wanavyosema mama wa kambo hivi nini.
Ndio.
Mimi nitatetea baba wa kambo. Kwa hiyo hata mama wa kambo inaonekana wapo ambao ni safi kabisa, lakini baba mtoto mwenyewe ndo sometimes anakuwa anaharibika.
Una mtoto?
Ndio, nao watoto.
Wangapi? Lodi. Wangapi?
Nisije nikasema ninajua mimi, kumbe kuna mwingine bana, bana baba kanikataa bana, mimi sikatai watoto. But officially ninao kwangu wawili, napenda sana watoto. Kwa kweli ni jambo ambalo linanitia furaha na linanifanya niendelee kumshukuru Mungu na kupigania maisha yangu.
How old? Watoto?
Watoto wangu hawajapishana sana.
Miaka yao nimeuliza baba.
Hapo hapo kati, mmoja ana 6, mwingine ndo anaitafuta 5, iko 4.
Okay, wa kike au okay.
Wote wa kike.
Umeona Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi eh?
Fundi sasa mabinti na mabinti damu damu. Alafu anasema watoto wa kike baraka.
Yeah, wanasema hivyo pia.
Baraka kwenye nyumba sasa.
Ni maua. So unajua kama hivi zilivyokaa. Yaani ni kitu fulani cha kala kinapendezesha, na bila shaka watakuwa watoto wazuri, kwa hiyo utaendelea kujivunia wao kama watoto wako. So kama group tumeona George anafanya mambo yake saizi na wewe upo kwenye lile kundi. Lakini kabla hujarudi kwenye lile kundi pia kulikuwa kuna maneno mengi sana. Mimi nataka leo uniambie Lodii, ulivyokuwa ukisikia watu wanasema vitu vingi sana kuhusu wewe, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kwa wewe kupambana mpaka kurudi hivi ambavyo uko hapa tumekaa kwenye meza tunaongea?
Kwa sababu kwanza nilikuwa naona watu wanaongea vitu hawavijui. Cha kwanza, yani zilikuwa zenyewe zinazidi tu kunivuruga, zilikuwa zinisaidii. Maanake nilikuwa nina vita pia napigana huko huku naangalia, na nilikuwa na sio kwamba usikii, unasikia. Lakini kwanza kuna libeneke la kwanza hapa, la kwanza hiyo ambayo kwanza ina wivu, haitaki ufanye hiki, haitaki ufanye hiki.
Yeah.
Na wewe unajua kitu unachotaka, unajua unatakiwa uweje. Kwa hiyo Sikuwa na sababu ya kuendelea kushindana na kivuli wakati unajua tatizo ni nini.
Okay. So it was
Kwa hiyo ilikuwa ni watu mambo yanaongelewa mengi, lakini sinajua mjini kwetu. Lakini mambo mengine so far nilikuwa nina tatizo na nashukuru Mungu nikalitatua.
better. See, I am so happy Lodi, unajua jinsi ambavyo mimi najisikia kuhusu wewe na kuaminia sana, na nilikuwa nasikitika sana, nilikuwa sijui naweza nikakusaidia vipi, kwa sababu unajua ni sehemu fulani kama kwenye kona fulani hivi ambayo kuna biashara kila mtu anaweza kufanya, afu kila mtu anataka kwenda kukaa kwenye hiyo sehemu. Ushansoma? Kwa hiyo sometimes unaona, you know what, acha tuendelee wao kuuza, sisi huku tutasikilizia kwa pembeni, au nitaenda kufanya biashara yangu sehemu nyingine. So we're talking about Nako to Nako. Unadhani kuna siku mnaweza mkarudi?
Yeah, Nako 2 Nako ipo salama. Unavyoniona, unavyomwona Lord Easy, Easy Nako. Unavyomwona Warawara, Jinako.
Yeah.
Jua Nako 2 Nako ipo.
So plan forward ni nini kwako wewe?
Pam forward bana, da na projects za nguvu zingine tunapiga za surprise yeye binafsi.
Yeah, binafsi.
Unajua mimi ni mtu wa watu, kwa hiyo nina projects zangu binafsi na project na watu na project na familia yangu, kwa hiyo more to come.
Okay. George ameoa.
Ndio.
Vipi?
Karibuni na mimi nita sawa, si unajua kwa so fashion.
Kabisa. Niliona tweet yako moja. Sio, no, ilikuwa caption yako ya Instagram actually. Unaweza kukumbuka ulisemaje? Kwamba ndoa ni ya mwanaume, harusi ni ya mwanamke. Something like that. Ulisemaje?
Kwamba
Ulikuwa unampongeza
harusi nipongeza harusi siku zote, unajua mwanaume ndio ndoa inafungwa kwanza ndani moyoni, ile mnavyokubaliana, mnavyoelewana, mnavyojuana, mnavyoweza kuvumiliana, yani mnavyojuana ile ndani mpaka mnaamua
kuileta mbele yetu.
kufunga harusi, kumeleta mbele yetu. Kwa hiyo harusi kama mwanaume unampongeza mke wako kwamba umempitisha, unajua ile ni zawadi ya harusi, lakini ndoa inafungwa hapa. Kwa hiyo mwanamke ukimkubali unampatia harusi. Lakini kuna vile viwango lazima pite, huwezi kukimbilia afu kesho na kesho kutwa uje utuambie watu kwa wifi. Style gani?
Kwa sababu ulishaoa. Na sisi tunataka.
Hata inabidi waoe, unajua kwa hiyo lakini unamuoa nani?
Yeah.
Ndo swali. Hata mimi ukiniambia bana naoa, sasa kwanza nakwambia unamuoa nani?
Hasa mtu sasa mtu anajuaje Lodii kama huyu kwa mfano, najua hujawahi kuoa lakini uko na watoto wako wawili na ushawahi kupitia pitia. Like, mtu anajuaje kwamba huyu
Unajua ndoa kuna vitu vya kujifunza, lakini kuna yale machache nasema napata. Watu wanaweza kuizungumzia ndoa zaidi ndio ni watu walioko ndani ya ndoa.
Sawa sawa.
Lakini kwa so far tunayoyajua sisi ambao tunataka kuingia kwenye ndoa ni kwamba mtu ni lazima umjue, afu umjue, afu umpende, usifanye kwa ajili ya kitu fulani, both kwa wanaume na wanawake, lakini ujue kabisa bana huyu kile kiapo unachokula kwamba kufa kuzikana na yeye mpaka nini, iwe kweli, umaanishe.
Kwa sure. Kwa watu wengi imekuwa sio kumaanisha, kwa watu wengi imekuwa kwa show zaidi.
Unajua hivyo. Unajua show fulani hivi kama si unajua mtoto wa kike na yeye nyumbani anaambia hujaolewa ama mwanangu ataolewa ile harusi kubwa yeye. Kwa hiyo inakuwa anatafuta ile baadaye anatangaziwa harusi hivi wenyewe beki azikabi.
Yeah. Chapa yani anakubali.
Lakini ni vitu vinavyochukua muda na inabidi uamue hivyo. Hamna majaribio, sio kwa majaribio tu namcheki mtu. Hapana, ukiwa umeamua, si umeona Mwenyezi Mungu aliona kabisa mwanaume unahitaji huyu partner aka wawili. Na ndio sikukuu kubwa kwa binadamu ndio hiyo kuzaliwa.
Kuoa, kuolewa na kufa, right? Okay, so anytime soon brother.
Mungu akipenda inshallah.
Tarehe hujaijua.
Sijaijua kwa kweli.
Na mwezi pia bado.
Bado.
Mwaka ndo kabisa.
Mwaka karibuni, mwaka karibuni very Very, very soon.
Okay. All right.
Yeah.
Lodi, mimi nakushukuru sana umekuja. Nashukuru tumeongea na wewe. Nashukuru kwamba you are better.
Yeah.
Nashukuru kwamba umesimama kwa miguu yako yote.
Yeah.
Naomba ile puff moja ile ambayo ni tofauti yako wewe na yule isije.
Tushaidhibiti. Saizi cha muhimu tu salama.
Umetisha sana.
Tunamshukuru Mungu na nawashukuru pia watu, marafiki, ndugu zangu wa Tanzania, na ni tusaidiane, tuendelee kuwasaidia watu hao, usiwatenge.
Amen.
Kimtenga yani ndio umempoteza. Kwa hiyo tunaweza saidiana, ina ujanja ujanja mwingi, lakini kama jamii, kama familia haishindwi kumsaidia, iwe ni mtoto wako, ndugu yako ama nini. Ukishajua yuko ana tatizo inawezekana. Kwa hiyo na ambao wamo ndani nawaambia kwamba bana, hizo kesho kesho, kesho nitaacha, kesho nitaacha, kesho kesho haifikagi. Amua sasa. Ukiamua wewe, watu wakukusaidia wakosekani, lakini wewe lazima uamue. Wewe muhusika kamili. Unaweza hata kupelekwa wapi, sijui uko Marekani ukabadilishwa damu ukafanywa nini, lakini kama wewe hujaamua haitafanya kazi. Kwa hiyo amua na sikiliza. Ukishaingia kwenye chaka lazima usijilie umekuja umerudi hivi afu ni lazima uambiwe bana, huku chaka njia ni hii. Lazima ukubali usaidiwe.
Yeah.
Na kuchukua hatua ni wa kwanza ni wewe. Chukua hatua kufuata msaada, na misaada ipo.
Okay. Lodi, asante sana.
Bwana bless you sana.
Nakushukuru sana kwa kuja, asante kwa darasa na kwako wewe.
Asante kwa kunikaribisha.
Nashukuru sana. Kwa niaba ya wote humu ndani napenda kushukuru wewe kwa kutizama. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube inaenda kwa jina la YahStoneTown, lakini vile vile tuko kwenye Twitter, Instagram na Facebook. Sawa, nenda kule kutoka kuna mapicha, ma story, videos fupi fupi, na hata ukitaka kuangalia show nzima pia inapatikana huko. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.